CDF, Mnadhimu Mkuu na makamanda, mwenendo wa Jeshi la Wananchi Tanzania chini ya CDF Jenerali Jacob Mkunda ni mzuri sana. Taswira ya jeshi letu mbele ya jamii ni chanya. Mahusiano ya jeshi letu na majeshi ya nchi jirani katika mazoezi ya pamoja ya kikanda na majukumu ya ulinzi wa amani ni mazuri. Nidhamu, utii, uhodari, ujasiri na uaminifu kwa maafisa na askari ni wa hali ya juu. Mafanikio haya niliyoyataja yamewezekana kwa sababu CDF na makamanda wote mlioko hapa ndio wasimamizi wakuu wa majeshi yetu. Hongereni kwa usimamizi wenye weledi wa mafanikio haya. CDF, Mnadhimu Mkuu na makamanda, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa jitihada za kuliwezesha jeshi letu. Wakuu wa vikosi, shule na vyuo wasimamie vema maeneo wanayopewa dhamana ya kuyalinda. Nazungumzia migogoro ya ardhi na mkakati wa Wizara na Ngome kufanya upimaji na maeneo yote ya jeshi nchi nzima kupata hati miliki ili kuwa na legal force dhidi ya uvamizi ambao unaendelea maeneo mbalimbali ya vikosi vyetu. Wakuu wa vikosi, shule na vyuo waelimishe maafisa na askari katika maeneo yao kuacha kuvamia maeneo ya jeshi, kwani maeneo yaliyo mengi chanzo cha uvamizi pia baadhi ya.
Mheshimiwa Waziri, utaratibu huu umelenga kuwakutanisha makamanda na maafisa wanadhimu wa ngazi mbalimbali jeshini ili kujenga uelewa wa pamoja juu ya changamoto mbalimbali za kiulinzi wa taifa letu na kuweka mikakati thabiti ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inakuwa salama kwa wananchi wote. Kikao hiki hutumika pia kuchambua changamoto wanazokabiliana nazo makamanda na wanadhimu katika kutekeleza majukumu yao ya ulinzi wa taifa letu, ambapo hufikia maazimio na kupeana miongozo na maelekezo mbalimbali ya utendaji. Sambamba na hilo, kikao hiki hutumika kutathmini utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa katika kikao kilichopita. Kupitia mijadala katika kikao hiki, makamanda wamekuwa wakibadilishana uzoefu wa namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo. Vile vile, mikanganyiko kadha wa kadha inayojitokeza katika utendaji hutolewa ufafanuzi.